Bwana Ogawa. Huyu ndugu yangu kila anapoenda pahali apende kujiintroduce kama engineer. Mimi ndio naongeza hiyo siku. Mimi ndio naongeza engineer. Hataki kusema he's so humble, yeye ananiambia mimi ni humble, yeye ni humble zaidi. Anaficha hiyo, anaona sema hivyo labda atachukuliwa mkubwa na hataki watu wamuone hivyo. So ladies and gentlemen, watu wote walio hapa, starting with the security, my colleagues here, DCCs, administrators, wafanyabiashara, wenye wako internship, Mama Salma, unajua tumeambiwa au si bibi ni mke. Mke akisha kuzalia humwiti kwa jina lake tena, na huita kwa jina la mtoto. So thank you very much, Mama Salma, for coming. And there's this gentleman called Kimani, he's the head of security. Is it East Africa ama Kenya? He made it possible that Mama Salma aje hapa kwa sababu yeye ndio mdosi wake. So thank you, Kimani, thank you very much. Now, what do I say? A lot has been said. A lot has been said. Wacha nianze kwa kushukuru Mungu kabisa, kwa sababu kama si Mwenyezi Mungu hatungekusanyika hapa leo. Yeye ndiye ametuwezesha kuwa hapa na tuna furaha kuwa Mwenyezi Mungu amewezesha hichi kikao kifanyike leo. Kimepangwa kwa muda mrefu kwa mara nyingi, lakini kienda kipeleka mbele. Leo tumejumuika sote, so tushukuru, shukrani zote ni kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani zote ni kwa wale pia walio organize hii kikao kwa hapa leo, wote from my colleagues here mpaka wale wengine wote. Shukrani kwa wanasiasa, shukrani kwa kila mtu aliyo hapa. Mimi hata sijui nitaeleza vipi shukrani zangu, kwani naona kama nimekuwa overwhelmed kidogo. Nitajikaza kidogo nipate kuongea. Unajua sometimes people break down very, very fast. Lakini nitajikaza. Mimi nimefurahi sana. Mungu abariki. Wallahi I'm very thankful to all of you. Kuwa tumeweza kuja tukakusanyika hapa na tuweze kuongea na mniambie asante kwa yote yaliyofanyika. Hata hivyo, yote niliyoweza kuyafanya singeweza kuyafanya peke yangu, sivyo? Kwa hivyo lazima tujishukuru sisi sote wenyewe. Shukrani kwetu sote, tujipigie makofi kwanza. Now, unajua utulivu kutokana na vile msemekana, kutokana na hapa. Utulivu kutokana na wapi? Hapa, hapa, hapa. Mimi kusema la kweli, kutoka ni retire nimesikia raha sana. Lakini ndio bila ukweli. At least nimeweza kupumzika, kulala, sina wasiwasi kuamka saa 2, saa 3. Sina kufikiria uniform, saa ingine hata sivai, sipigi pasi nguo. Na bado wallahi mimi nisikia niko free sana. You know, I don't know why people are telling me, "Umetire, pole pole gani sasa ndugu yangu?" Sasa kwa wengine labda kuretire ni kama huzuni, kuretire ni kama hata sielewi. Mimi I'm very happy. Yes, mtu anaweza kujitokeza aseme hapa labda kuna conflict of interest. Kwa sababu hata nikiwa kwa serikali chini ya maji nilikuwa nasaidia hapa university. Mtu akiita conflict of interest basi itakuwa sijui basi kwaje. Lakini nilijua I'm just moving from one office to another office. So to me, retirement or what you call it, whatever else you call it, mimi kwangu ni sawa. So mimi nimefurahi, nimefurahi, nimeweza kujumuika nyumbani. Ni kwamba tu sikuweza kusafiri kwenda kupata ka holiday kidogo. Kwa sababu still have, hata leo wanafunzi wangu wanafanya mtihani hivi sasa, they started at 4. So ilibidi niitishe mwalimu mmoja nisaidie, wote wawe invigilated na huyo mwalimu. So inaendelea, na kesho pia niko na somo lingine pia, tutakuwa na mtihani saa 4. So ni sawa. Lakini mimi nashukuru Mungu, wote wamenisaidia, nimeweza kuhama vizuri, nimepeleka mzigo zangu. Mimi nimeamua makao yangu yatakuwa Eldoret. Chochote nilicho nacho huko Coast, wacha kikaliwe na watu wengine, nipate hela. Lakini kukaa kupya kwangu ni joto la kule limenistress. Juzi tumeenda huko, kai, kai, kai. Mpaka nasikia kama mtu anapiga msumari kwa kichwa. Ni kama nimesahau kwa muda mrefu hiyo joto huko, ama si because of climate change. Mambo yamebadilika sana, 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 sana. Kwa vile sijaenda kwa muda mrefu. Lakini nashukuru Mungu, at least nimeweza kujiestablish somewhere else. So kuretire kwangu si kupotea kwangu, bado ndugu zanguni tutakuwa tukionana. Na kuna jamaa mmoja alimake joke akaniambia, "Unajua watu wengine hata hawajibu wanafunzi. So wakikuona hapa watafikiri huna makao, huna pahali pa kwenda. That's why unaonekana hapa kila wakati." So sio hivyo, na nashukuru Mungu kuwa Mungu amenifungulia milango mingi.
Nimepata fursa, nashukuru serikali sana. Kutoka nianze mimi mpaka nimefika PhD zote mimi all through I've been learning on scholarships. Nimefurahi all through. Serikali imenisaidia sana. Nashukuru Mungu kwa serikali imeniwezesha mimi kujua Kenya. Imenizungusha hii Kenya nzima isipokuwa Nyanza. Nyanza sijaweza kwenda. Nimeshukuru sana sana. I went very close to Nyanza and that was Busia. So I used to cross to Bondo, I used to cross to, naenda tembea tembea Siaya, mara niko Kisumu, bado still nilikuwa na nusa nusa harufu ya Nyanza, lakini officially sijafanya kazi pale. Lakini I wish ningefanya kazi pale. Ningefurahi sana. So baada ya kuwa nimeshukuru serikali, napenda kushukuru hawa ndugu zangu hawa ambao wamewezesha kazi ikakuwa rahisi kwangu. The security team ambao wengi wao leo wako Nakuru, wamealikwa mkutano huko kwa headquarters, hawakuweza kuwa hapa, so walinipatia pole zao na nimeelewa, lakini powerfully presented by Bwana Ogao. Bwana Ogao mimi namheshimu sana huyu ndugu Ogao huyu, mnamwombea Mungu haki, Mungu ampatie maisha marefu na muongoze hivyo tu. He's a very good guy, very good guy. Mimi sijapata support zaidi kutoka security. Nimepata support kwa wote, lakini yeye he takes chochote ninachomwambia, wallahi anakitia maanani. Hadi 1 hour 2 hours nimeshapata majibu tena details ambazo zitaniwezesha kusonga mbele kwa haya mambo ambayo hasa amefurahisha mimi kwa mambo ya SGBV. Amenisaidia sana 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 kufuatilia hizi kesi. Unajua zingine usipofuatilia upotea upotea humu humu tu. Upotea humu humu bila kujulikana. Na mimi hupenda hata nikiwa kwa security meeting, Bwana Ogao atapewa ushahidi hapo. Hupenda kusema jambo moja. Kusema jamani jamani, hizi makesi za SGBV ni cases of interest. Always tuwe tunazifuatilia every time we report, kila every month tukutana tuna report progress ya ile miezi iliyopita, hizi kesi imeenda wapi. Kwa sababu haki ya Mungu tukizipuuza hivi, haya mambo Mungu atatuletea kwa familia yetu. Kwa sababu kama yaweza kumpata mwingine, kwa nini sikupate kwako? If you're not serious na ama utachukulia kama kimzaha, kama kimchezo, upuuze maafa ya mtoto wa mwingine, haya mambo yanaweza kukujia mwenyewe, yafanyike kwako. So wamenisaidia sana, na mimi natarajia kuwa Bwana Ogao vile mwenye atakuja na wengine mtapatia hiyo support ambayo mmenipatia mimi. Now the ladies here, sorry gentlemen, let me talk about the ladies first. You know, inasemekana ladies first. Flavia, unajua watu wanasema Flavia ni mkali. Wallahi mimi I like her so much. Unajua vile kweli. I like Flavia kwa sababu gani? Anaonyesha yani Flavia mimi namsifu kwa sifa moja. Yeye mambo yake ni sheria ifuate na regulations zifuatwe. Hakuna cha kuvunja vunja sheria. Na akisema amemaliza yeye hata haongei mengi, yeye ni machache. Okay, ni mama ana huruma lakini ameweka mbele mambo ya sheria. Huyu dadangu hapa Teresia, huyu dadangu ana huruma mingi huyu. Of course she works very well, she works very well. Lakini she has a lot of room. I'm not saying Flavia hana huruma, lakini unajua kila mtu hata ukimwangalia presentation yake utaweza sema huyu ni mtu kazi, hapana mchezo. Kazi sura nzuri ya kazi na kazi ifanyike, si ndivyo? Lakini huyu pia kazi ifanyike, lakini at the back of the eyes kidogo isipofanyika, wacha tuangalie kidogo, sababu ile tufanye huruma yake huruma nyingi. Saa ingine mwambia hii mambo ya huruma mingi wachana naye dada yangu, please. Ikifika kwa hii mambo ya kukimbizana na kazi, saa ingine unaacha huruma unasahau, hata unasahau wewe ni mama, you know, you have to be serious. Anyway, wallahi they've been doing a very good job. These ladies, oh wonderful. They've been doing a very good job. And we are humans, by the way. It's supposed to be registered as an organization created by itself. So hilo ni jambo ambalo tafadhalini DCCs na ACs na machiefs, tafadhalini, no kipkars please. Habari ya mtu kurepiwa msichana mdogo alafu wazazi wanakuja kutafuta kipkaa, tafadhalini hakuna. Waelezeni kuwa ni makosa kufanya kipkaa ni makosa. Waelezeni kuwa hata wao pia wanaweza chukuliwa hatua, kwa sababu mambo kama hayo hayana. Kuna kesi za wanaogawa wangekuwa nafasi angewaeleza ambazo zinaweza kuwa withdrawn from court, na kuna zingine haziwezi. You know, vicious defilement is very serious cases, haziwezi kutolewa. So mambo ya kienyeji tuache. Unafanya kienyeji eti mtoto ameumia na hana hatapata haki yake, faida gani? Umeelewa? So ni jambo ambalo ni zito.
Same thing, this magnificent lady here, Mama Salma, her name is Florence Jepkemoi Chebi. She's Kale, by the way. Unajua mimi madaktari wangu ama mjui? Mashemeji. Hebu salimia wao kidogo.
Okay, mjambo.
Siongee Kale wakusikie.
Wakale omone. So mi naitwa Florence vile amesema. Florence Jepkemoi Chebi, Mrs. Omar. Nafanya kazi Browns ama Lipton. Watu wanajua sana kama Lipton. Nasimamia mambo ya gender SGBV. So tunasema we are a family of SGBV. Si mnaona hata yako na interest sana na SGBV. So tumeshukuru sana kwa support ya security team ya Bomet. Starting from the county commissioner wamekuwa wakitusaidia sana as stakeholders ku deal na mambo ya SGBV kule Browns, sana sana Koiwa, Kaptien. And tuliona vile tulianza stakeholder engagement tukaona kesi za SGBV zikapungua. And now hiyo nimeongea kama mfanyikazi wa Lipton. Talking as a wife, I appreciate watu wa Bomet wenye mmefanya naye. Mmeona alikuja hapa akanona, si ndio? Mimi nikakuwa na stress, so I appreciate you so much and I'm happy to be here today. Thank you.
So I appreciate her too kwa sababu pia naye alichangia pamoja na kina Lili katika kuamsha huu moto wa SGBV. Kunona yeye hapendi, hataki ninone. Anaongea tu lakini hataki. Anasema sasa ukiniona tukitembea barabarani na ukiwa mjiki hivi watu wataona. Wanaweza hata mimi wewe baba yangu. Anyway, nimejaribu, si nimejaribu kutoka ni retire. Nimeanza kukata seriously, hakuna dinner, sikuli dinner. Nika breakfast maybe kayai kamoja mpaka saa 7. Sometimes intermittent fasting mpaka saa 7 ndio naanza the fasting ya kuweka mdomo. Na I hope with the support yake nitaendelea hivyo hivyo. So mimi natambua family sana and I really urge you guys, hey, pa kutegemewa ni family after this. Si ndivyo tu? The family is the most important thing. Pa kutegemewa ni family. Kama unachafua chafua family ni wewe hata kufika masaa 6 usiku na marungu. Ndugu yangu utaenda wapi after this? Baada retirement utategemea nini? Family, family, family. Please. Hii miaka huisha. Haki ya Mungu sikuamini kuwa ingeisha haraka hivyo. Mpaka leo najiambia, yaani retirement imefika hivi tu. So vile tu mimi nasema hivyo na hata kwenu. Kesho kutwa mtajikuta tu kwa retirement. So prepare please. Prepare. You know, if you want to join academic, jiendeleze ki-academic. If you want to do something else, that's something else. Lakini for us in administrators na police, unless you anze kazi gani ngumu, unless uwe na mtu mwaminifu, lakini ukisema utaanza kazi hapa kesho kwa transfer, kama una mwaminifu atakukatakata kila saa, utashangaa hiyo business itaanguka. Lakini anyway, it depends with the people you are working with. So family first, even as we work, tafadhalini. Tafadhalini msikae mbali sana na family. After some time, this is it. Please, vile sisi tulikuwa tunapatia nyinyi ruhusa, hawa wadogo wenu tafadhali wapeni ruhusa tu. Wapeni ruhusa at least waende wa visit family zao. Ni hatari sometimes, huwezi jua, unaweza fika nyumbani ukute bibi ana mimba na huko huko karibu mwaka mmoja. Sisemi kuwa watu ni wabaya hivyo, lakini huwezi jua hii dunia hii. Huwezi jua. So give that person opportunity to aone bibi yake, na hata yeye, wacha bibi, hata yeye anaweza anza kumangamanga hapa pale, si ndivyo? It can be either way. So please tulinde familia, tuweze kuwa pale kila wakati. Okay, kama tulivyosema, Mama Salma hajawaambia, mimi niko na ana msichana yuko form 4, Sheikh Khalifa huko Mombasa, ana kijana yuko Kimoi School. Shida watoto wote wana majina ya Kale, lakini hakuna mmoja anaongea Kale. Hii ni shida sasa. Wote wanaongea Kiswahili, sisi tutasemaje? Na mmoja ana political ambition, sio atafanyaje, ata campaign aje huko bila kujua Kale. Anyway, kuzaa bado nazaa. Okay, it may not be important here, but mimi bado nazaa. Mimi bado nazaa kwa sababu mimi naamini kila mtoto anakuja na sahani yake. Kwa sababu kuna aya ndani ya Qur'an inasema kama sikushindwa kulisha wewe, sitashindwa kulisha mtoto wako. So na naambia kwa Bible pia inasema kila mtoto anakuja na sahani yake. So tutaendelea tu, Mungu majaliwa tutaendelea. So long as it is halal.
Sio? So long as halal, si ya ile ya kumangamanga, sio? So long as sijatoa nje na hapa hakuna nafasi. Huyu mama ni mkali. Huwezi toa nje. Huwezi toa nje, huwezi toa nje. So chiefs na chiefs na wale wako hapa. This university is your university tafadhali. So na hapa leo tuko wapi? Tuko Bomet University. Wacha niongee sasa kama mwalimu. Tuko wapi? Tuko Bomet University. Tafadhalini to promote this university. This is our heritage. Hata wacha niite heritage. Kwa sababu anything ya elimu ni kama heritage tu. Mmefahamu lakini nini landmark yetu hapa kubwa hapa ni this university. And by September tutapata wanafunzi karibu 7,000. You can imagine wale wako tayari waongezwe 7,000. Wafanya biashara, hostels hakuna za wanafunzi, rental houses hakuna, watoto wanakaa kwa mabati, mara moto inashika, mwevi wanavamia usiku. Tafadhali wafanya biashara, area zingine Egerton kumejengwa nyumba mengi huko nje, ukienda Kampala, ukienda Moi huko nje kumejengwa. Hapo wafanya biashara, tafadhalini, tafadhali please, tujengeni majumba makubwa makubwa kama haya, wanafunzi wakija wapate. Na furaha sana kwa as a security team tulikaa tukaweka mikakati ya vile tutalinda hawa vijana. Tukisema vijana ni unisex, both girls and boys. Tunataka wawe pahali pa usalama, kwa sababu itakuwa ni burden kwetu kama wako vichochoro vichochoro, hao ndugu zetu watapata shida sana. In case of any problems kwa wanafunzi itakuwa ni stress, itakuwa ni stress. So tafadhali wafanyabiashara wetu, wanasiasa wetu wapiganie tupate hostels hapa, na hata muitishe investors kutoka nje waje watujengee, si ndivyo tu? That's the best thing that can happen. So mpromote hii university. My chiefs, master chiefs, register. We have a degree called Public Administration and Political Science. Na unajua wazi kuwa if as a chief ukiwa na degree unakuwa promoted to ACC. Tumeshawahi kuandikiwa mara kadha wa kadha bwana Ratemo barua hapo, tukapeleka majina wale ambao walifanya. Na even if you are a chief and you have a degree, ukesho utakuwa boss ya huyo chief wako. Si ajabu ukuje ukuwe ACC ya chief yako. So please come, come, kujeni tuwafunze. Na hatuwezi kuwa wakali sana tuangushe. Si mimi nilikuwa wewe. Hakuna siku nitawaangusha, si ndivyo? Bora tu mkuje mzuri. So mkuje msome, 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 mkuje msome. Sometimes tutakutana nyinyi kwa mtandao, sometimes tutakutana nyinyi kwa physical class. Support this university. Watoto wenu waambie wachague hii university. Unanielewa? Wachague university gani? Bomet. Kwa sababu ni yenu, you should be proud of it. Si ndivyo? You should be proud of it. Lazima mjenge, msupport hii university ambayo tuko nayo hapa. Kwa vyovyote vile. Sasa nataka tu kusema mambo machache ambayo mengine ambayo tungependa kuyafikiria ambayo yalikuwa challenges kwangu. Ilikuwa challenges kwangu in as much as tulikuwa na ma successes kadha kadha, lakini kulikuwa na challenges mingi mingi. Issues za pombe haramu ni tulipigana vita sana. Hata wale bars ambao wanauza pombe ambazo hazikubaliki sheria, tulipiga vita sana. Lakini shida yetu kubwa sometimes hawa mandugu wakifanya hayo wanayofanya, wale mandugu zao kutoka county government wanaenda wanaharibu tena, kwa sababu sasa jukumu la kutoa license ni la county government. La jamani ilikuwa ni letu. Lakini hata hivyo ma chiefs na ma administrators, usivunjike moyo. Tufanye bidii, tuwe every other month to review progress, na msikubali. Mimi sitaki kusikia hata kama hata baada ya retirement, sitaki kusikia ati kuna danguro la pombe 20 meters from chief's home. Hiyo ni aibu sana jamani. Sawa, si ndivyo? Hataki kusikia mambo kama hayo. Hataki kusikia pale tumefunga mabasi tena zimerudi kufunguliwa, ati Omar ameondoka sasa zimefunguliwa zote. No, tafadhali please. Muwe wagumu, muwe wakali na isiwezekane kufanyika. Alafu bangi pia polisi wetu wamefanya kazi vizuri. Na ma elders na ma chiefs wa Siongiroi area wametusaidia, wamenab a lot of bangi mara kadha kadha, bwana Ogawa. Si kweli? Magunia na magunia. Hata mapikipiki imekuwa nazo zikishikwa zikiwa na bangi. So si mchana peke yake, mpaka usiku operation inaendelea. So tafadhalini ma chiefs, issues za pombe haramu na bangi na defilement na mambo ya environmental degradation, hizo ndio challenges mimi kila siku juu chini, nikiamka naamka nazo, nikilala niko nazo. Tafadhalini wale ambao mnaendelea, spirit ni hiyo hiyo, msiachilie kabisa, iendelee kazi hivyo hivyo. Tumefanya bidii vyovyote vile, hata sasa hivi mnaongea habari ya avocado. Hivi sasa kuna miche mingapi, Rehema? Kuna miche mingi kwa nyumbani kwangu, kwa compound ya nyumba yangu bado ambayo serikali imeleta miche mara mingi mara mingi mara mingi ya viazi, ya miche ya avocado, miti ingine ya kupandwa kama kawaida. Huko Chepalungu tumepanda miti mara mingi sana. Hata Mande kuna miti yake pale. So tufanye bidii tuendelee na hiyo spirit.
Tufanye bidii tuendelee spirit. Akina Rehema, please get the figures right. Mcompare na wale wako forest na kazi iendelee. Okay, naongea kama as if niko kazini lakini nasema tu. Unajua haitoki kwa kichwa hivi tu. Si rahisi yake ya Mungu haitoki kwa kichwa. Ni kama imekuwa implanted iko hapo ndani. Ni kama ambaye ananikumbusha ati budget tunapata miti. As if I'll be with you. Nitakuwa na wewe. Nitakuwa peke yangu bana. So kazi iendelee kwa sababu look, haki ya Mungu ukiwa na tabia imeumezoea kwa kichwa yako, hata kwako utafanya hivyo. Utaendelea hivyo hivyo. Kama umezoea kufanya mazuri, hata kwako utafanya mazuri. Kama umezoea kushughulika na environment, kwako utafanya hivyo. Itakuwa iko ndani yako kila wakati, ukilala, ukiamka, iko ndani yako. So tafadhalini, just imagine hii vitu inaitwa FGM. Tulipiga vita kule Elgeyo Marakwet. Day in day out, day in day out, mpaka kina mama 45 years na zaidi wanaenda kutahiriwa, watu wanashindwa wanatahiriwa ni mama amezaa mpaka ana mjukuu, anaenda kutahiriwa vitu vyake, lakini walikuwa wanafanya. So tulikuwa tunapiga vita sana, mpaka sasa napigiwa simu, imagine, mpaka sasa napigiwa simu na watu kutoka Elgeyo Marakwet wakinishukuru ati ile vita ulipigana bwana, I wish ingeendelea tu vile ulikuwa umeendelea nayo. Hata hapa tumeshikilia kali huko Chepalungu, tumekaza sana. So lakini I hope itaendelea vile iko. FGM is part of SGBV. Acha niambie kweli. Na juzi naona kuna ka clip kanaendelea kwa mtandao. Machief, tafadhali msichukue sheria kwa mkono. Sawa? You know, mimi husema mambo mawili. Fanya the right thing legally and morally. These two things ukifanya, you never go wrong. Do the right thing legally, do the right thing morally. You know, because the law doesn't cover everything. Some even moral issues that doesn't cover. So wewe shughulika na mawili. Don't go beyond what your powers. You know, italeta ulabaru mingi. Kama hako clip kamezunguka kila pahali, chief analaaniwa kila pahali. Na hatujui ukweli wa mambo kwa hapa, lakini hata hivyo, si kuna sheria. Just fuata sheria. Don't be the law yourself. Si ndivyo tu? Don't be the law yourself. Follow the law. Kama mtu amekosea, achajiwe, si ndivyo tu? Achajiwe na ashtakiwe. Huna haja kufunga funga mtu kama mbuzi, kama kondoo kwa nini? There's no need for that. Fuata sheria tu. Maana ukifanya hivyo unatuonyesha ni kama tunarudi bado hiyo one party rule hiyo zamani hiyo ya kutumia mabavu. Kila chief alikuwa na kaseli kake. Unakumbuka wakati wa one party rule, kila chief alikuwa na kaseli kake na watu walikuwa wanacharazwa. Nduru inatoka hapo mpaka kijiji yote inasikia kwa seli ya chief zamani. Nakumbuka vizuri sana. Watu walikuwa wanacharazwa mbaya sana. Vigilantes wanawekwa, wanapatia ile mafimbo yenye iko na kama miba miba hivi. Karibu vijana 10, vijana wanalishwa ugali wanashiba. Alafu anaambia sasa kazi ni huyu sasa. Jamaa anapigwa kutoka hapo, huwezi mtambua. Huwezi mtambua, hata sura huwezi jua ni kama ni fulani. So tafadhali, hayo ni mambo ya zamani yamepita, wakati wake umeisha. So jambo lingine ambalo nataka kuambia my colleagues hapa. Please protect your officers. Tafadhalini, hawa watu ambao tukiwa, hakuna mtu asiyekosea dunia hii. Sasa hata wazee, si unajua? Hata nyinyi wazee mlikuwa na system yenu zamani pia mnatambua kuwa kuna kiwango fulani kosea mtu ufichwa kidogo. Si ndivyo pia? Upawe mawaidha uambiwe we hapa usirudie tena. So you need to protect the officers, we need to advise them and protect them. Mkiwaacha hivi furaha hivi tu wazi, kila mtu agonge left and right, utawacha peke yako kwa ofisi. Utapata mtu wa kazi, nakwambia ukweli, utabaki peke yako. Na hii kazi hutaifanya alone. Waswahili wanasema kidole moja hakivunji chawa, chawa sio? Chawa ni ile wadudu wanaingia kwa kichwa, wanasumbua kwa nywele hapo. So tufanye bidii tu advise hawa watu, na jambo la pili pia tu protect from unnecessary, kuvamiwa kila wakati. Where you think huyu mtoto anahitaji rehabilitation, madam yuko hapa, ametusaidia sana. Akikwambia utashangaa. Hata nilikuwa na driver mwenye alikuwa anataka kuturusha Mai Mahiu huko. Alikuwa anataka kunirusha kwa gari. Alikasirika mimi kiwango mpaka alikuwa anafikiria aturushe kwa gari. Tuko kwa hiyo mlima yote hiyo. Mpaka alitamka akasema. Sasa kuna wakati nilikuwa nataka kurusha hii gari huko kwa cliff. Mimi naomba twende sote. Sasa mimi huko siko mimi nilikuwa nafikiria mambo mengine. Kumbe jamaa amenielewa vibaya, amekasirika na mimi mpaka ataka kutumaliza. Yaani kutumaliza na wewe mpaka yeye mwenyewe pia awe kwa hiyo kifo sote. Badala huyu madam professional akakaa naye chini akazungumza naye, akamwelewa mpaka akampeleka kwa rehabilitation center na sasa ameimprove. Hakuna mtu ambaye amekamilika dunia, aliyekamilika ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye afanya makosa, lakini sisi binadamu tunafanya makosa kila wakati. So best thing ni kuwa corrected. Mimi nashukuru Mungu Alhamdulillah, inatoka hii kazi sijapata tena, kwa pia Mungu sijapata barua hata moja ya show cause. Sijawahi kwa hiyo miaka ambayo nimefanya kazi, sijawahi kupata show cause letter. Okay, kusomewa nimesomewa. Hakuna mtu asomei. Lakini kuandikiwa hivi mpaka record iko kwa file sijawahi. Haki ya Mungu, nipige makofi kwa hiyo wallahi. Sijawahi. So please, we need to protect our watu ambao tutafanya nao kazi na tusikimbilie sana, tusikimbilie sana mambo ya mabarua. Sawa? Tusikimbilie, tupatie mawaidha. Kama ni barua tumeandika barua nyingi sana. So kuna watu wanafanya makosa ambao hata ni unimaginable, lakini tunaanza pole pole. Safari ni ndefu, safari ni ndefu, haimaliziki kwa haraka. Bado ni safari ndefu. Hata mimi bado najua Mungu anipe maisha, najua retirement 74. Mungu akijalia. So bado safari ni ndefu. So ndugu zangu, ninaweza kuongea hapa mpaka muda ambao si wa kisawa. So nataka kuambia jambo moja. Civil servants ambao wako hapa, tafadhali, please, please. Huko miaka ya mbele terms of service will improve. Mimi naamini terms of service will improve a lot. Be careful. Hii mambo ya madogo madogo kwa ofisi sometimes inaweza kukaribia. Saa hizi ukicheza kidogo utaenda. Saa hizi how many police officers jana nilikuta kotini? Kwa mambo madogo madogo tu. Hivi civil servants vitu vidogo vidogo saa hizi life inakuliwa. Watu wamechanuka zaidi, watu wanaenda kukurekodi, watu wana everything, kila kitu unafanya kiko kwa limelight, kinaenea na usifikiri hata uko kijiji huko ndani ndani huko hatuonekani. People have eyes to see. Na wako na vidude vidude hapa, ukawa akikwambia ile vidude anazo za kukuona, utashinda nyuma chake imekufikiaje? Bwana engineer akikwambia ile gadgets anazo kukuona wewe, utashangaa. Kwa hivyo tunaonekana kila pahali, hakuna siri dunia hii. Sasa sio? So to maintain mambo ya conduct ya office, tuwe morally right. Hii mambo kutokoza tokoza wa secretary tuache. Yaani kweli yanafanyika mambo hiyo. So mambo ya kutokoza kutokoza hii uhusiano wa ofisi pia tuache. Sometimes unaharibu kazi.
Sexual harassment.
Just hii ni harassment na pia hata akiridhika na wewe bado inainterfere na kazi, sio? Inaharibu kazi. So tuweke tu mipaka yetu vizuri. Sijawahi fanya hivyo tu. Mimi sifanyi hiyo maneno. Mimi sifanyi, hata unaweza niona na Rehema tunaongea wewe na hii ni kazi. Hakuna kitu hakuna kitu. So ndugu zangu, mimi sitaki niongee mengi, lakini nataka ya mwisho ni yote ambayo tunayafanya yana counts to our end. Everything that we do. Everything that we do counts to our end. Seriously, everything we do counts to our end. Leo tungekaa na ubaya, tungekaa na ubaya hapa, hatungepewa hata fursa hata kusifiwa hata mara moja. Wacha kupewa zawadi, hata kusifiwa hatungekaa nayo. Lakini tumekaa hata watu vizuri. Na nani alikuwa anasema juu ya mambo ya mwisho? Mwanzo, ya mwanzo, there's a verse.
The end of a matter is better than
Yes. Wazungu wanasema nini? The end justifies the means. Si ndivyo tu? So chochote unachofanya saa hizi kina count towards your end. Hakika unaweza toka, unaweza kuretire na mabarua karibu 1000 mbaya ambao faili yako imeoza, hakuna mtu atakuangalia at the end of it, hakuna mtu atakuona hiyo faili. Ni akaa mbaya sana. So mzee wangu huyu, mzee wangu kila saa yuko ofisi. Mzee wangu huyu kila saa yuko ofisi. Issues hapa na pale, na hakuna siku mzee nimechoka, kwenda naambia tu sorry, sasa inaingia mkutano. Lakini whatever he comes to tell you, bwana Temo, na hao wazee utashangaa. What you hear from them, your administrators will never tell you. Your administrators will never tell you. Hawa wazee, what you get from them, your administrators will never tell you. Wale wako on the ground, maybe my chiefs and chiefs, hutajua kwao. Sometimes tunapataga masiri mingi sana kutoka kwa wazee. So tuwaheshimu, na mimi nafurahi serikali imetia maanani kiwango tumepeleka ile list ya wale wazee na wakakubalika, na I think kuna mpango, hata nitangaza kuna mpango ya kuwatoa wale wazee. So tunaishukuru serikali kwa haya yote. So politics is part of life. We are in a political government. Mimi nawasihi tu administrators waweze kubalance politics. Ukiwa align so much upande moja utaharibu kazi. You need to balance hapa na pale tu. That's what we are taught in administration. Mimi sijawahi sana mwanasiasa wote. Wananikujia kila mtu ana complain against the other. Tunawasikiliza, tuna balance hapa, tunarekebisha hapa na pale. Lakini uhusiano mbaya, mimi sina uhusiano mbaya na politician yote.
Hakuna wala hakuna mmoja anaweza kujitokeza aseme nafanya jambo lolote baya. Sote tunasalimiana, we are good friends. Although hawako leo, I understand some wengine wako bunge, labda governor hakuweza, lakini mimi sina shida na wanasiasa wote. The good thing about you ni kwamba wanakuja na ukali na mimi naongea tu, hebu jamani, nyinyi viongozi kama sisi, hebu tuangalie circumstances zikoaje kwanza kabla hatujaruka juu. Let's get down tuangalie circumstances ya hivi tuna complain ikoaje, so that we reason out together, tutafute suluhisho pamoja, si ndivyo? Pia tutafute suluhisho pamoja, alafu wana cool, wanakaa sasa, tunaongea zaidi. Lakini ukisema ukiwa mkali na wewe unakuwa mkali, sote ukiwa kali itakuwaje? Tutasuluhisha kitu kweli?